Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada tu ya msanii Zuchu kutangaza rasmi kwamba yeye na msanii Diamond Platnumz wameamua kuachana, ebana, familia nzima ya Zuchu imehuzunika kwa asilimia kubwa sana, kuanzia mama Zuchu, Bi Khadija Kopa na wanafamilia wote hawajaonekana kufurahishwa na hilo jambo, kwa sababu tunafahamu Zuchu hana muda mrefu tangu ametoka kujifungua mtoto wake wa kike, lakini ni kama vile hana furaha, ni kama vile hajapata ule upendo ambao aliutamani kutoka kwa wakwe zake. Ukiangalia kwa sasa hivi kumekuwa na mgogoro mzito kati ya familia ya Zuchu pamoja na familia ya Diamond Platnumz kutokana na swala zima la jina la mtoto, kwa sababu mama Dangote Bi Sandra anataka mtoto aitwe jina lake, jambo ambalo familia ya Zuchu haijapendezwa nalo, na Zuchu aligoma kwamba mtoto wangu hawezi kuitwa hili jina, tutafute jina mimi na wewe Nasibu. Na baadaye Zuchu alipoona mambo yanakuwa mengi akaamua kuaga mashindano, akaamua kuachana na Diamond Platnumz. Siku ya leo mama Zuchu Bi Khadija Kopa ebana ameweza kutafutwa na waandishi wa habari na akaulizwa kuhusiana na hili jambo, imekuwaje kwaje, ni kweli au ni kiki tu ambayo Zuchu pamoja na Diamond wameamua kuitengeneza? Lakini baada tu ya majibu ya mama Zuchu Khadija Kopa yametupelekea moja kwa moja kuamini hichi ambacho kinaendelea sasa hivi hakina kiki yeyote, hakuna kiki ambayo imetengenezwa na Zuchu, bali ni ukweli mtupu. Hawa mastaa mara nyingi sana wamezoea kutuaminisha vitu alafu baadaye inakuwa ni kiki, na ndio maana mashabiki wengi wanahisi labda huenda ni kiki ambayo inatengenezwa. Lakini baada tu ya majibu haya ambayo mama Zuchu aliweza kuyatoa, ebana, yamethibitisha wazi kwamba hili jambo lipo serious kwa namna gani, hili jambo ni kwa namna gani bana Zuchu ameamua moja kwa moja kwa takribani miaka 6 aliyodumu na Diamond, basi ameamua kuaga mashindano, ameamua kuachana naye moja kwa moja. Mama Zuchu baada ya kuulizwa kuhusiana na hilo jambo la Zuchu kuachana na Diamond, kitu ambacho amekizungumza ni kwamba ameweza tu kutoa kama elimu fulani hivi, lakini sisi tukatafsiri ni kama vile ametupa kijembe katika familia ya Diamond. Akadai kwamba siku zote kama wewe ni mzazi wa mtoto wa kike, unapomwozesha mtoto wako wa kike, siku zote unatamani sana mtoto wako wa kike apate furaha, mtoto wako wa kike apate amani kule ambapo ameolewa. Lakini kwa mama Zuchu Bi Khadija Kopa imekuwa tofauti. Zuchu baada ya kuolewa na Diamond, hatukuwahi kumuona Zuchu ana furaha na mama Dangote. Hatukuwahi kumuona Zuchu yupo karibu labda na wifi yake Esma Platnumz, wanacheka wanafurahi, jambo ambalo hatujawahi kuliona kwa Zuchu. Ikapelekea pia Bi Khadija Kopa kumsapoti mtoto wake kwa hichi kitu ambacho amekifanya. Zuchu alichokifanya ni kuamua kuachana na Diamond, na sasa hivi swala ambalo linaendelea kwa hao watu wawili ni talaka. Wameamua kupeana talaka na Diamond Platnumz ndiye ambaye anasubiriwa kwa sasa hivi. Hivi unafikiri Diamond atatoa talaka kweli na Zuchu amemletea mtoto wake wa kike? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.